Naam, siku ya pili nilikuja mara ya kwanza, hata kusimama kwenyewe ilikuwa ni shida.
Leo ni siku ya pili umekuja. Mara kusimama kwenyewe ilikuwa ni shida,
Nikatibiwa akakuwa naweza rusha rusha miguu kidogo
sasa waweza kurusha miguu kidogo.
kutoka kutibiwa.
Enua sauti, unajua hii mpaka sauti kidogo.
Sasa saa hii sio vile nimekuja, tami mwenyewe na imani na naomba Mwenyezi Mungu anisaidie huwa ugonjwa huu utoacha hapa na hospitali hii iendelee sana, kazi yako ibarikiwe,
Aha. Naam. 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 Amin.
ibarikiwe sana, wagonjwa wapate wengi kabisa.
Amin.
Kuombea Mwenyezi Mungu ya heri, Mwenyezi Mungu atubarikie, simamia ugonjwa wangu mpaka uishi.
Amin. Amin.
Asante sana.
Vile pale ulipokuja ilikuwa hata kusimama ni shida.
Ilikuwa hata kusema mwenyewe shida, ikikojoa napiga nduru nduru sana.
Naam. Naam. Sasa hivi ukikojoa unasema imebaki nini?
Ni kuwashwa tu na mwiba tu.
Imebaki kuwashwa na mwiba.
Oh, kuondoka huo ugonjwa huo niko mzima kweli, hata naweza enda kula kuku mzima naona.
Sawa sawa. Kwa hivyo leo tutashughulika na mikojo yenyewe na mambo ya kuwashawashwa vile, lakini nakueleza tiba yako si moja, ukataka miujiza ya mitume shafahamu, japokuwa uko sawa, unkuja uko vizuri na sasa bado kuwashwa tu, lakini ile kuumwa huisikii, na nakuwa unatembea uzuri, kusimama unasimama vizuri, sivyo?
Eh, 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 mm, eh, mm, eh, eh, mm, eh. Kule kuwashwa tu na kudunga mwiba tu, kuondoka huko niko mzima.
Basi aha. Aha.
Taona na mama hata lalamika.
Sawa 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 sawa. Tuendelee na tiba yako leo na tuangalie Mwenyezi Mungu atakapotufikisha inshallah. Imani yangu mimi utakuwa uko vizuri na kuwasha inaondoa, lakini lazima uregee tena.
Inshallah Mwenyezi Mungu, inshallah,
Nakupa siku chache kabisa uwe uko hapa tena nikushughulikie tena, kwa sababu kumbuka hospitali unapawa tembe mara ngapi, miezi mingapi, na wewe sumbuka miaka mingapi?
inshallah. Eh, miaka 3.
Miaka 3. Unaona sasa. Sasa mimi nakutibu mara moja.
Nilienda Makadara kwa nataka kufanya operation nikatoka.
Aha. Ulifanya operation?
Ah, sikufanya nikatoka mimi.
Ulikuwa utakafanya operation?
Kwa nataka kufanya operation Makadara.
Aha.
Nikatoka. Sasa kwa kuwa natumia madawa tu hapo kliniki wapi hivyo hivyo, ndio ikapata wewe sasa.
Okay. Sawa sawa. Ni hospitali gani ulikuwa utakafanya operation?
Makadara
Walikuambia shida nini?
ni figo na mawe.
Okay. Okay, kwa hivyo namaliza maneno kwa leo ni kwamba yale maumivu nilivyokuona kwenye video ukisimama kutembea ile hakuna. Sasa ni kuwashwa.
Kuwashwa kuwashwa kudunga mwiba basi.
Sawa sawa, lakini na kudunga miba inshallah. Nitakuondoshea hiyo inshallah uwe vizuri inshallah.
Inshallah.
Haya, asalamu alaykum.
Salam.
Tuanze tiba hivi sasa. Angalia rekodi yako. Naam boss. Nasema nachukua rekodi yako. Waanza tiba kumaliza. Hii ni tiba ya pili ushamaliza.
Tiba pili.
Naam, niambie sasa hivi wahisi vipi?
Na
Sauti sikupati.
nimetibiwa na endelea kusikia vizuri.
Naam. Naam.
Sasa naomba Mwenyezi Mungu anisaidie huwa ugonjwa utauachia hospitali hii, sababu nimezunguka kwingi hospitali tofauti tofauti, nimezunguka kwingi hospitali tofauti tofauti, nienda mpaka Makadara, nikaambiwa Makadara fanya operation, nikaenda mpaka Kinango, Kinango nayo ni hivyo hivyo, ndio kapata huyu dokta na anaendelea kunitibu sasa hii.
Naam. Naam. Naam, inua sauti kidogo. Naam. Naam.
Nimekuja Jumapili, leo ni mara ya pili.
Naam.
Anaomba Mwenyezi Mungu anisaidie huwa ugonjwa huu utauacha hapa.
Naam. Okay, leo nimekumalizia na nataka unipigie simu uniambie sasa waendelea vipi. Okay?
Nataka nikifika nyumbani nipigie simu daktari wangu nimwambie naendelea vizuri.
Naam. Naam. Naam.
Mbele ya Mwenyezi Mungu anisaidie, hata nikikojua kuwa nakojua hali ya kawaida.
Naam. Sawa, maana tiba ya leo nilikutibu ni mikojo na sasa hivi huna mikojo, sio?
Sasa hii nasikia mikojo iko.
Basi sasa nenda kakojoe. Ni mara yako ya kwanza sasa, itakuwa mara ya pili. Mara ya kwanza ukiumwa kabla sijakutibu kwa mbali. Sasa hivi nenda kakojoe uniambie ni vipi, sawa?
Sawa.
Sasa hivi tunamsubiri toke chooni kukojoa. Ameenda kukojoa. Mara ya kwanza tukumbuke, alipokuwa kwenda kukojoa anapiga nduru, yani maumivu hivyo. Sasa anakojoa sisikii sauti hiyo, na navuta hii video tumwangalie mwenyewe anasemaje baada ya kutoka chooni kukojoa. Hii matokeo yake ni hapo kwa hapo, na kila baada ya siku moja pia unazidi kujisikia bora. Huyu mgonjwa hangi kuja hapa mara ya pili, Isipokuwa kwamba yuko nafuu. Video ino yenu mumeona mara ya kwanza nilipovuta video, hata kusimama hawezi, alikuwa akiumwa vibaya sana, na mumemsikia hospitali Makadara ameandaliwa operation. Amekuja kwangu, alhamdulillah, yuko vizuri na amekuwa na himma sana na moyo sana amaliziwe tiba yake. Tumsubiri tusikie matokeo yake baada ya kukojoa. Kila kikojoa ile mwasho inaondoka kwa tiba hii niliyomtibu leo ya mikojo. Mara ya kwanza nimemtibu mawe kwenye figo zake. Leo nimemshughulikia kuhusu mikojo yake ya kuwashwa. Okay. Kwa hivyo tumsubiri tumsikie anasema nini. Okay boss, naona watoka toilet. Niambie vipi namna yako ya kukojoa, japokuwa ni mara ya kwanza baada ya tiba hivi sasa kutibu mkojo. Niambie matokeo yake.
Iko kuwashwa lakini si vile nimekuja. Kuwashwa bado kuko lakini sio sana hivyo.
Sio sana. Okay, kwa vile ni hapo kwa hapo, ni hapo kwa hapo.
Ni hapo kwa hapo.
Wajisikia bora.
Najisikia bora zaidi.
Bora zaidi. Naam, wasemaje?
Najisikia kidogo nafuu, si kama vile nimekuja.
Aha. Basi kila baada ya siku moja unazidi kujisikia bora, au kila ukikojoa unazidi kujisikia inapungua, lakini kuna masharti ukufuata.
Kuwa inapungua.
Nilikuambia utumie matunda ya tini figs, ukutumia.
Huku naandikia.
Si huko ya nini kuandikie na mimi nakueleza?
Sasa
Na ni matunda, kwani mimi natoa madawa nikuandikie uende chemist?
ilikuwa sijui inauzwa wapi.
Nilikuambia uende pale Patani hapo markiti. Uende pale kuna Family Bank roundabout ile kwa njia ya ndani kuna duka inaitwa Patani. Nilikufahamisha last time.
Naandikie kwa karatasi leo.
Unaona, na hukutumia, na staajabu sana umekuja hukutumia. Fuata masharti ndugu.
Aha, sawa. Tatumia sasa.
Angalia sasa hivi nimekushughulikia. Hakika sitaki uridhishe kamera, sema ukweli kwamba uko vipi, kuna tofauti sio?
Iko tofauti kidogo.
Iko tofauti. Na kilo kikojoa utajisikia bora, na nimekuambia utumie maji ya madafu.
Sawa, natumia maji.
Maji ya madafu matatu, manne, matano kwa siku ni bora kwako.
Sawa.
Okay, na matunda tini lazima utumie.
Sawa, asante.
Okay, asante sana na kusubiri tena uje. Leo ni Juma ngapi?
Leo ni Jumapili.
Jumapili. Mimi nakutaka hapa Alhamis.
Inshallah mbele ya Mwenyezi Mungu.
Alhamis hii na usikose, ama itakuwa tiba yako inarudi nyuma, na nimekuita mapema sana kwa sababu nikumalizie kwa haraka.
Inshallah.
Uko vizuri najua, hata leo ukikojoa jioni utajisikia hakuna maumivu. Nimewatibu wengi.
Sawa.
Shafahamu. Hata sasa wajisikia vizuri najua, lakini bora zaidi ufanye haraka uje kwa Thursday, na kilo kikojoa utajisikia bora zaidi.
Mbele inshallah mbele ya Mwenyezi Mungu anisaidie.
Inshallah.
Ugonjwa muache hapo ugonjwa.
Naam.
Ugonjwa huu nimezunguka sana. Kwa hivyo naomba mbele ya Mwenyezi Mungu anisaidie hospitali hii kuwa tanipale itakaa na kukumbuka.
Naam. Naam. Inshallah. Pale utakapoketi utanikumbuka.
Na nitakukumbuka.
Sababu
Nimezunguka miaka mingi sana na kumbe itakuja tibiwa na nipone.
naam. Inshallah.
Inshallah Mwenyezi Mungu.
Allah akuponeshe inshallah.
Inshallah Mwenyezi Mungu anisaidie nipone.
Asante sana.
Asante sana.
Wakaribishwa.
Asante.
Okay.